What's up, my people? Once again, welcome back to C.E.O RYAN TV. So, Kenyans at large and Africa are still mourning the death of Honorable Raila Amolo Odinga. And just remember that Raila Amolo Odinga is among the people wenye wamefightia multipartyism, amefightia democracy, and also amefightia kushape the constitution of Kenya wakiwa pamoja na Kibaki. So this guy amefightia vitu mingi sana when it comes to Kenya, and he will be remembered and respected by all these amazing things zenye amefanyia Wakenya up to now. But kuna a lot of stories zinaendelea kutrend all over social media, and some people are saying that Raila hakufa na cardiac arrest as it's been said kwa public, but rather alikuwa poisoned. And imeleta story mingi sana. Raila Amolo Odinga supporters wanataka kujua ukweli about the sudden death of their leader ama their kingpin, and imechange a lot of things and ita change a lot of things politically, cause some leaders walikuwa wanadepend kwa Raila Odinga aonyeshe way forward kulingana na politics ya Kenya, and some others wamebenefit kutoka kwake directly. But before anything happen, inafaa watu wajue kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa already ako old at 80 years. Kulive for 80 years is not a joke. Kwanza moso kwa hii current world ama modern world whereby we eat food zenye ziko na mafuta and other different things zenye zinaweza fanya tu life span ya mtu I reduce from maybe 100 years to some 80 ama 50 years. It is hard now kuishi miaka mingi cause of the things we are using. Watu wanafaa understand kwamba the more unakuwa mzee, the more unakuwa exposed kwa this kind of diseases like cardiac arrest ama pressure. You can die anytime kwa kushutuliwa ama kwa kufanyiwa kitu ingine yenye maybe itafanya heart yako ama damu yako ipump kwa nguvu. And we have experienced so many cases whereby old men wanaanguka tu chini wakikufa na story yao inaishia papo hapo. And also Raila tumesikia kwamba alianguka tu chini, alikuwa tu ana walk ile morning walk yake ya kawaida for just to keep fit, but ilikuwa ni day yake imefika akaanguka, hivyo ndio alikufa. But people wamechange history, wametwist history, imekuwa other way round, and many people wataanza kulaumu maybe the regime ama maybe the other political leaders kwa kuhusika. But in life tunajuanga kila mtu ako na mwisho wake and hakuna mtu anajuanga mwisho wake. So it's time for Kenyans to accept yenye imefanyika and let Baba rest in peace, au sio?